Hello, praise God. Hi friends, Bwana Yesu asifiwe sana. Matumaini yangu ya kwamba ubuheri wa afya mahali popote unapoendelea kunitazama. Ni tarehe ngapi? Tarehe 18 ya mwezi wa Disemba. Bila shaka tuko katika Christmas mood. Tayari watu wapo katika mood ile ya sherehe sherehe. Lakini nikawa na tafakari asubuhi hii ya leo jinsi ninavyotengeza video hii ni kitu saa ngapi? Saa 4, saa 3:30 asubuhi. Nikawa na tafakari sana. Je, kwa mtu kuwa na wivu ni vibaya ama ni sawa ama sio sawa kwa mtu kuwa na wivu? Nikawa napitia sehemu fulani pale kwenye mitandao ya kijamii, nikaona jinsi watu wanavyojivunia mengi walio ya achieve hasa mwakani tangia kufikia sasa. Nikawa napitia tu watu wale ambao wanaweka wale watu wako so very open with their lives pale kwenye mitandao. And then nikawa na tafakari ya kwamba je, haya yote ambayo wanayaweka pale paruanja kwenye mitandao, je, ni sawa ama ni kututia tu wasiwasi ama kutushawishi tu ya kwamba si sawa ama ni sawa. Lakini nikawa na tafakari hili neno katika namna hii ya kwamba ni sawa kwa wakati fulani tuka celebrate kile ambacho mtu ameweza kukiafikia, lakini pia ni sawa tuweze kufahamu jinsi Mwenyezi Mungu alivyokutendea mpaka ukafika mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikawa na tafakari tu, najua kuna mtu labda atapatana na video hii, labda umekuwa ukimsubiri Mwenyezi Mungu, unaona wale watu ambao unaofanya kazi nao pale wanaendesha magari, labda kwako wewe bado haujapata nafasi ya kuendesha gari hilo. Natamani nikujuze hivi ya kwamba kwa wakati Mwenyezi Mungu ndiye anayeruhusu hayo yote yatokee, kukupa wewe gari, kukupa wewe cheo, kukupa wewe mke na labda wewe hauna mke. Ni Mwenyezi Mungu tu ayaruhusu haya yakatokee. Labda umekuwa hapo kuanzia Januari mpaka sasa tunaelekea kukamilisha mwaka, tupo Disemba, na kwa njia moja ama nyingine unaona labda haujafikia yale makadirio ambayo uliokuwa nayo mwakani. Natamani sana nikutie moyo asubuhi ya leo ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anayeruhusu hayo yote yakatimie. Sasa nikawa na tafakari katika kitabu cha Luka, the Bible ambayo ninatumia ni Revised Standard Version, in English version. So nitachanganya Kiswahili, Kiingereza hapa kule ili sote tukaweze kuelewana. Luka mlango ule wa kwanza, nipo katika mudi ya Krismasi. Mlango ule wa kwanza mstari wa 5 nitasoma mpaka pale 15 kama sijakosea. In the days of Herod, king of Judea, there was a priest named Zachariah of the division of Abijah, and he had a wife on the daughters of Aaron, and her name was Elizabeth, and they were both righteous before God, walking in all the commandments and ordinances of the Lord blamelessly. But they had no child, because Elizabeth was barren, and both were advanced in years. Now while he was serving as priest before God, when his division was on duty, according to the custom of the priesthood, it fell to him by lot to enter the temple of the Lord and burn incense. And the whole multitude of the people were praying outside and honor the incense. And there appeared to him an angel of the Lord standing on the right side of the altar of incense. And Zachariah was troubled when he saw him, and fear fell upon him. But the angel said to him, Do not be afraid, Zachariah, for your prayers is heard, and your wife Elizabeth will bear you a son, and you shall call him name John. And you will have joy and gladness, and may will rejoice at his birth. For he will be a great before the Lord, and he shall drink no wine, no strong drink, and he will be filled with the Holy Spirit. Jina la Bwana likabarikiwe. So in this context of this verse, tunapata kuna watu wawili, kuna bikira na kuna tasa. Bikira amekuwa akitamani sana, ama nizungumzie, acha nizungumzie tasa. Tasa amekuwa akisubiri sana ili akaweze kupata mtoto. Na huyu bikira yeye hata hajawahi jihusisha kwa mambo haya. Sawa? Bikira huyu yeye yuko pale anamwomba Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu akaruhusu ili akaweze kupata mtu.
Lakini kitu ambacho kinani ama jinsi maandiko yanavyotuzungumzia ya kwamba walikuwa wote wanamsubiri Mwenyezi Mungu. Kikuu katika mustakabali mzima wa neno hili ni kwamba wote walikuwa wanamsubiri Mwenyezi Mungu. Na hapo yule Mungu ambaye anaruhusu, si kwamba huyu tasa. Unajua the Bible ina explain ya kwamba wamekuwa barren in Elizabeth was barren and both were advanced in years. Si kwamba alisubiri kwa mwaka mmoja ama siku chache, alisubiri kwa miaka mingi akiendelea kumsubiri Mwenyezi Mungu ya kwamba akaweze kumtendea muujiza wa kupata mtoto. Nazungumza na mtu siku hii ya leo, labda umesubiri mwakani, umekuwa ukimwomba Mwenyezi Mungu ili akakutendee jambo, akakutendee muujiza, akakupe kazi, akakupe mtoto, akakutendee jambo katika jamii yako, lakini mpaka sasa bado hajatenda. Angalia, iliwachukua hawa Elizabeth kusubiri Mwenyezi Mungu kwa miaka ili akaweze kumpa mtoto Yohana, kama sijakosea, Yesu Yohana. Na anything ambayo tunapokea, jinsi nilivyokuwa nimewaambia hapo awali ya kwamba chochote ambacho tunachokipokea ni kwanza Mwenyezi Mungu akakiruhusu, akaweze kukuamini kwacho, ndio akaweze kukupa. Sasa sijui wewe nafsi yako iko namna gani mchana huwa leo. Je, umekuwa ukimuomba Mwenyezi Mungu? Je, umekuwa na nafasi ya kusubiri ili Mwenyezi Mungu akakutendea? Ama umekuwa tu ukifanya kama mwanadamu, forcing things which has work? But I want to talk to someone today ambaye amekuwa akimsubiri Mwenyezi Mungu, ambaye amekuwa akimwomba Mwenyezi Mungu ili akaweze kumtendea jambo fulani, ya kwamba wakati huu Mwenyezi Mungu amesikia kilio chako, ya kwamba Mwenyezi Mungu ameweza kuyasikia na maombi yako na ataenda kukutendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kingine ni kwamba kile ambacho Mwenyezi Mungu anachokuandalia kukutengezea ama kukupa katika maisha yako ni kikubwa sana, kitakuwa kikubwa sana. Angalia, Mwenyezi Mungu alijua jina la huyu mtoto kabla hata kuzaliwa. Imagine, yani ile baraka ambayo Mwenyezi Mungu anaendelea kukutendea, yeye anajua atakubariki. Ni wewe tu ukaendelee kumsubiri, endelea kumuomba Mwenyezi Mungu, endelea kusubiri, endelea kujitia moyo, japokuwa changamoto huenda zikawa zimesimama kama mwanadamu ukahisi labda umechoka, lakini endelea kumsubiri Mwenyezi Mungu, yeye huja kwa wakati wa sawa. Endelea kumtumainia huyu Mwenyezi Mungu, kwani kile ambacho anaenda kukitenda kwa nafsi yako, kwa maisha yako ni kikuu zaidi. Huenda ikawa umesubiri tangia Januari mpaka sasa tunaelekea tunakamilisha mwaka, umekuwa ukiomba na labda unaona Mwenyezi Mungu ama mbingu zimetulia. Naomba nikujuze hivi ya kwamba Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi ambaye anajua yale yote ambayo tumekuwa tukiomba, amekuwa akiyasikia. Kwa hivyo kwa wakati wa sawa anaenda kukutendea. Endelea kumtumainia huyu Mwenyezi Mungu. Ingine ambayo tumeanza kujifunza katika hii ni kwamba be happy, kuwa mtu wa furaha. Yaani uko pale unamsubiri Mwenyezi Mungu akakutendea, lakini zaidi ya yote moyoni mwako furaha imejaa, haununguniki. Kwa nini Mwenyezi Mungu mpaka sasa ama tangia sasa bado haujanijibu maombi yangu? Hakuna manunguniko, lakini kile ambacho unachokitenda ni kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu hata kwa ajili ya hiyo hatua ambayo ulioko sasa, kwa hiyo season ambayo ulioko sasa, ya kwamba Mwenyezi Mungu unayo matumaini ya kwamba hakika utaenda kunitendea. Na hilo ndilo ambalo tunaloliomba mchana huu leo, ya kwamba tukaendelee kusimama imara, tukaendelee kusimama thabiti, tukijua ya kwamba Mwenyezi Mungu kwa wakati wake wa sawa basi atatujibu. Naomba nikuhimize pia mchana huu leo ya kwamba huenda ikawa umesubiri jinsi nilivyonena hapo awali ya kwamba kuanzia Januari mpaka sasa tupo Disemba, tunaenda kukamilisha mwaka, na ukahisi labda Mwenyezi Mungu amekusahau, labda mbingu zimetulia, labda mengi ambayo Mwenyezi Mungu amekupitisha, unaona labda hayo yote bado hayajafikia jinsi na makusudio yako yalivyokuwa. Lakini mchana huo leo nakuhimiza ya kwamba ukaendelee kumsubiri Mwenyezi Mungu, ukaendelee kumtumainia huyu Mwenyezi Mungu, na kwa wakati wake wa sawa. Kumbuka huu ndio ule Mwenyezi Mungu ambaye anazaliwa hivi karibuni. Mpe nafasi ili akaweze kuzaliwa katika nafsi yako, akawe tayari kukutumia wewe na ukaendelee kuhudumu mbele na hata zaidi kuendelea kumtumainia huyu Mwenyezi Mungu. Shalom, may God bless you and Merry, Merry Christmas.